Kusanya kwa kutumia mfumo wa mageti. Wenye malori wanatumia mchezo ambao unaumiza halmashauri. Madereva wanapewa fedha za kulipia ushuru wa mzigo. Kwa hiyo akifika pale hawakagui zile mizigo, idadi halisi ya nini ya mzigo unaopita pale. Kwa hiyo fedha zinalipwa pale kidogo, wanaachiwa wale makarani. Kwa hiyo sisi tutakuwa na idadi kubwa sana ya nini, yaani tutakuwa tunapokea idadi ndogo wakati uhalisia sio huo. Lakini sehemu nyingine tunapoteza mapato, asilimia kubwa ya mabasi yanabeba mizigo ambayo hawakusanyi ushuru. Sasa basi zikipita 10, uchukulie tu kwamba kila basi imebeba gunia walau 20 chini, kwa mwezi mnapoteza mapato kiasi gani? Lakini maeneo mengine sisi tumekuwa ni halmashauri ambayo tunazalisha wanaonufaika ushuru wetu watu wa halmashauri ya Nsimbo, eneo la Kampemba ambalo wanazalisha maharage kwa wingi na mahindi ambayo sisi hatukusanyi hata moja, ila halmashauri ya Nsimbo ndio wanaonufaika, na kila mara nimekuwa nawaeleza. Eneo jingine ni lile eneo la Senta Maria. Sisi tunapoteza mapato asilimia kubwa ya eneo la Senta Maria kunakozalishwa zao la mpunga ni wilaya ya Tanganyika, lakini mavuno yote yanapelekwa wapi? Wilaya ya Mpanda manispaa. Kwa hiyo lazima kama wataalamu mliangalie hilo, yaani eneo lile lote, na mnaona jinsi jiografia yake ilivyo. Wananchi wote asilimia kubwa wamejenga upande wa kushoto, upande wa Mpanda, mashamba yao yote yako huku Tanganyika. Kwa hiyo lazima tuangalie kudhibiti yale mapato, na pale tusifikirie tu kwamba mpaka tuweke mageti, tutafute alternative nyingine ya kudhibiti yale mapato ya wilaya. Vinginevyo tutakuwa tunawanufaisha wenzetu wakati ardhi ni ya kwetu.
Mimi kama mwenyekiti bado sijaridhika na makadirio kwenye engo ya nini ya afya. Mnapaswa kwenda hapo zaidi ya milioni 500, wala sio hapo mlipo. Kwa hiyo bado muende mkatathmini, kwa sababu kama mtasimamia vizuri ule mfumo wa mnaita nini? Yes, mkiusimamia vizuri mnaweza kukusanya fedha nyingi sana kwa upande wa afya, kwa sababu mna maduka, mna vituo vya afya, mna zahanati na zote zina nini? Zina mifumo. Otherwise kama mjafunga mifumo, kama mna mifumo, mna uwezo, yani mna uhakika, mna uwezo wa kukusanya zaidi ya hizo. Hiyo ni engo ya kwanza. Lakini ya pili ni mawazo ya wadau, hasa kwenye engo ya mabango. Unajua hapa tuko wadau mbalimbali. Sio kesho kutwa tunaanza kufanya bajeti itakapopita na tukiombea ikapita kama ilivyo, tunakwenda sasa kwenye mabango, kelele zinaanza. Wakati tulikuwa hapa tukashindwa kutoa ushauri kwa na wenyewe, kwa sababu najua pia mabango yanakuwa na makelele fulani, lakini mabango ni sehemu nzuri sana kusanya fedha, na ni eneo ambalo tumechelewa sana kukusanya. Tumechelewa sana kukusanya fedha kwenye mabango sana. Afisa mipango ukitoka ukasema labda chanzo kipya cha kwako ni mabango, walioko huko duniani wanakucheka. Yaani wanashangaa mzee umetokea wapi? Wakati mabango ya kusoma miaka na miaka, wewe tu umechelewa.